Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo zikiweza kujiri kutoka sehemu mbalimbali, basi wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu, na nikiwa yote haya utaweza kuyafanya, basi utakuwa unaweza kupokea ujumbe, yani notification kwenye simu yako ikiweza kukuonyesha ya kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujiri kama hii ambayo nimeweza kukuletea sasa hivi, basi unakuwa unaweza kuzipokea notification ama ujumbe kwenye simu yako kwamba sasa hivi kuna taarifa mpya. Unaanza kwa kuibonyeza tu na mwisho wa siku unaweza kuitizama wewe pamoja na marafiki mkiweza kuenjoy ama kufurahia ama kuhabarika na taarifa ambazo zinakuwa zikiweza kujiri. Sehemu pekee ambalo utakuwa unaweza kupata story zote ambazo mahala pengine ni ngumu sana kuweza kuzipata, hapa ndio sehemu pekee ukiweza kupata uchambuzi, story za ndani kabisa ambazo wengine hawawezi kuzipata. Hapa ndio sehemu pekee ambayo utakuwa ukiweza kupata taarifa hizo kemkem. Pia maoni yako ni muhimu kabisa na ninayapitia na ninaweza kukujibu ukiacha maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu pindi ambapo tukiweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo. Tuendelee kufuatilia taarifa hii ambayo nimeweza kusogezea. Bana, unafahamu kuhusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika ndo mchezo ambayo inazungumzwa kwa sasa bara zima la Afrika likiweza kutizama Tanzania, kwa sababu miamba yote miwili ya Afrika iko hapa nyumbani Tanzania, Dar es Salaam, kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Stadium Lupaso. Ukiweza kushuhudia National Al Ahly wakiwa Dar es Salaam Tanzania kumenyana dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club katika hatua ya robo finali, hatua ya kwanza, huku Young African ikitarajiwa kuweza kumenyana dhidi ya Mamelodi Sundowns kutoka kule South Africa. Rekodi za hizi timu mbili kila mmoja anafahamu na uwekezaji ambao timu hizi mbili kila sehemu ambapo wameweza kuwekeza zaidi ya mabilioni ya pesa kwenye vikosi vyao ambavyo viko hapa Tanzania. Kwa hiyo tuseme ni kwamba soka la Afrika lipo hapa nyumbani Tanzania, ukiweza kushuhudia katika dimba la Benjamin William Mkapa. Sasa tukianza kwenye mchezo ambao ni Young African, unafahamu kwamba Yanga wanatarajiwa kuweza kucheza tarehe 30 ya mwezi huu katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 3 kamili usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki, ambapo tutakwenda kushuhudia vikosi vyote viwili vikienda kumenyana katika ardhi hii ya Tanzania. Sasa taarifa ambayo imeweza kutoka katika klabu ya Young African chini ya Miguel Gamondi, kocha mkuu wa klabu ya Young African, ambao ameweza kuiongoza timu hii kutoka hatua ya makundi mpaka kuweza kuifikisha hapa katika hatua ya robo finali. Unafahamu ya kwamba hapa katikati timu ama vilabu vingi viliweza kusimama kwa muda kwa ratiba zao kupisha kalenda ya FIFA katika mitanange ile ya kirafiki, ambapo Tanzania pia uliweza kuona tukienda kule tukacheza na Bulgaria na Mungali tukacheza nao. Sasa kuna wachezaji ambao waliweza kuondoka kwenye kikosi cha klabu ya Young African kuelekea kwenye timu zao za taifa ambapo walipokuwa wameweza kuitwa. Miongoni mwao walikuwa ni kama Kennedy Musonda, Stephane AzizKi pamoja na Djigui Diarra. Lakini mpaka sasa ambao ameweza kurejea ni Zambian Boy ambaye ni Kennedy Musonda ndo ameweza kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, huku taarifa za kocha Miguel Gamondi za kumsikitisha kwa sababu Gamondi ameweza kufunguka na amethibitisha kuwa mpaka tunavyoongea hivi sasa katika taarifa hii ni kwamba Aziz Ki pamoja na Djigui Diarra mpaka sasa hawapo kambini, yani sio kambini tu, hawapo nchini Tanzania na hawajarejea katika ardhi ya Tanzania ambako wanafahamu ya kwamba bado kama tuseme tu kama ni masaa kwamba mtanange huu utakwenda kupigwa, kwa sababu ukitizama kama saa kama sasa hivi, alafu niambie mpaka sasa hivi Djigui Diarra na Aziz Ki hawajatua katika ardhi ya Tanzania, unafikiri ni kwamba ni siku ama ni masaa tu yamebakia kwa mtanange kwenda kupigwa? Kwa hiyo akasema kwamba hawajarejea, hivyo ajui kama watarudi salama au la, na watarudi kwa muda gani. Kwa hiyo pengine wanaweza wakarudi kesho hiyo, afu kesho ndo kuna mtanange, ikawa ni ngumu kuwaweka kwenye kikosi kwa sababu hawajafanya mazoezi na kikosi kuelekea katika mchezo huo. Pia kocha Gamondi ameweza kuthibitisha kuwa atawakosa nyota muhimu wasiopungua zaidi ya watatu kwenye mechi yao dhidi ya Mamelodi Sundowns kutokana na majeraha. Gamondi pia amewataja mtu kama Khalid Aucho. Aucho nafahamu ya kwamba aliweza kupata majeraha akafanyiwa upasuaji mdogo, lakini akaanza kurejea kwenye mazoezi. Hapa katikati Ally Kamwe aliweza kuthibitisha kwamba anaendelea vizuri na kwamba kwenye mtanange kufikia mechi hiyo hatakuwepo, lakini kilichoonekana ni kwamba Khalid Aucho hayupo kwenye huo mtanange kwa mujibu wa kocha Miguel Gamondi. Pia Atola Yao Kouassi, ambapo Ally Kamwe wakati anafanya interview na waandishi wa habari alisema kwamba Atola Yao Kouassi ni 50-50, yani ni 50 kwa 50, kwamba pengine anaweza akawepo, wakati mwingine pia anaweza akakosekana kwa sababu madaktari wanazidi kuangalia afya yake baada ya kuweza kupata jeraha kwenye sehemu ya nyama za paja ambapo aliweza kuchanika. Sasa kuhusiana yao yenyewe inafahamika Kibwana Shomari, yeye inafahamika kwamba aliweza kupata enka, hivyo basi na yeye pia atakosekana katika mchezo huo muhimu kabisa, mchezo wenye hadhi ya FIFA, mchezo wenye hadhi kubwa kwelikweli. Mtu mwingine ambaye anakosekana ambaye ameweza kumtaja ni Pacome Zouzoua. Story hapo ndo inakuwa kubwa zaidi kwa sababu Pacome Zouzoua aliweza kuitwa kwenye timu yake ya taifa ya Ivory Coast, ambapo aliweza kujumuishwa kwenye kikosi hicho ambacho kilicheza mtanange wa kwanza, lakini Pacome hakuweza kucheza mpaka akaweza kurejea nyumbani Tanzania. Sasa cha kushangaza ni kwamba mchezaji huyu alivyoweza kuitwa ilionekana kama anaendelea vizuri na anaweza kutumika katika michezo hiyo ya kimataifa ya timu yake ya Ivory Coast, lakini cha kushangaza ni taarifa ya Miguel Gamondi kusema Pacome Zouzoua naye hali yake si shwari kuweza kucheza dhidi ya Mamelodi Sundowns, hivyo basi na yeye anakosekana katika mtanange huo. Taarifa hii pengine imeweza kuwashangaza mashabiki wa klabu ya Young African, kwani bwana Ali Kamwe alisema wachezaji hawa ambao ni Pacome Zouzoua, Khalid Aucho wenyewe wanaweza wakawepo katika mtanange huo, lakini inavyoonyesha kwamba madaktari taarifa yao ya mwisho ni kwamba Pacome Zouzoua na Khalid Aucho hawatakuwa sehemu ya mchezo wa klabu ya Young African dhidi ya Mamelodi Sundowns. Weka maoni yako, unadhani kukosekana kwa hawa watu itakuwa ni mzigo mzito kwa klabu ya Young African kupata?